Ule msemo wa ngoja ngoja huumiza matumbo umeanza kudhihirika kwa wanafunzi wa darasa la kwanza walioahidiwa vipakatalishi na serikali ya Jubilee tangu mwanzoni mwa mwaka huu pale walipojiunga na shule ya msingi. Hata hivyo, kuna wale wanaohisi kuwa kuna mambo yenye umuhimu yanayopaswa kutekelezwa hasa katika maeneo ya mashinani kabla ya vipakatalishi kufikishwa kwa wanafunzi. Carol Nderi anaangazia suala hili kwa kina.
Ilikuwa mojawapo ya ahadi kuu zaidi kutoka Jubilee kukabidhiwa kwa vipakatalishi kwa watoto wa darasa la kwanza mwanzoni mwa mwaka huu.
We have embarked on a mission to connect all our primary schools to the national grid in a 15 billion shilling project. This will enable a success for the 17 billion shilling laptop project.
Na tangu wakati huo imekuwa ni mada kuu vinywani vya Wakenya. Pindi tu tangazo hili lilipofanywa, Jubilee ilipokea sifa sawia na kejeli, huku baadhi ya Wakenya wakisema ni hatua njema itakayooana na matakwa ya karne hii, huku wengine wakisema kipaumbele ni kuhakikisha kuwa mambo mengine yote katika idara ya elimu kama kuwepo kwa walimu wa kutosha na wanaolipwa vizuri
Some teachers have stayed for long in service, but they get peanuts. We want the government to hear our voice.
na miundo misingi bora pamoja na vitabu na madawati yalifaa kuwepo kwanza kabla ya mengine yote kufuata. Na japo katika miji mikuu utekelezwaji wake huenda ukawa umenyooka, mambo mashinani ni taswira tofauti. Karibu katika shule ya msingi ya Mount Kenya Salvation, umbali wa kilomita 5 tu kutoka mji wa Nyeri, hakuna nguvu za umeme kama tulivyobaini tulipoingia katika darasa hili la kwanza watarajiwa wa vipakatalishi.
Bado, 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 bado. Kwa hivyo ni wakati ambao sasa hivi tunatarajia kwamba zitakuwa installed.
Katika kaunti jirani ya Laikipia mambo yanakuwa magumu zaidi. Tulitembelea shule ya msingi ya Sek na kupata hawana madawati na watoto wanakalia mawe badala ya viti. Cha msingi kwao wanasema ni kwanza wajengewe madarasa na kukabidhiwa madawati kabla hata vipakatalishi kuwafikia.
Watu wakifikiria mambo ya kuwa digital, sisi hata hatuko analog, tuko Stone Age.
Swali la kipaumbele linaingilia hapa. Wakati huu ambapo baadhi ya shule hazina nguvu za umeme vijijini, hii huenda ikawa ni kizingiti kikubwa.
Kenya ikisherehekea miaka 50 tangu kupata uhuru, sisi tunasherehekea watoto kama hawa kukalia mawe.
Serikali inahitaji kuboresha miundo misingi pamoja na kutafuta njia mbadala za kupata nguvu za umeme kama kutoka kwa jua, ukipenda sola.
The panels are there and we have the devolved funds. We can use that to supply the energy to the schools.
Kuna suala ibuka pia la walimu waliohitimu katika masomo ya tarakilishi. Je, wapo wa kutosha watakaowafunza watoto kuhusu tarakilishi?
Ni vizuri walimu wapelekwe refresher course ambao watakuwa trained.
Walimu wengi pia wamekuwa wakihisi ipo haja ya mishahara yao kuongezwa kabla ya vipakatalishi milioni 1.2 kununuliwa. Katika mwaka wa 2008 nchi ya Rwanda ilianzisha mradi wa kumpa kila mtoto kati ya darasa la 4 na 6 kipakatalishi na kutoa mfano mwema kwa nchi nyinginezo barani Africa. Na sasa takriban wanafunzi 700,000 walioahidiwa vipakatalishi wangali wanavingoja kutoka serikali ya Jubilee. Naam, mradi huu wa vipakatalishi ni mradi ambao umeibua mseto wa mijadala kutoka kwa wataalam wa masuala ya elimu, lakini wameafikiana kuwa kuna mawili matatu yanayostahili kulainishwa ili kusiwe na vizuizi au vizingiti haswa katika maeneo haya ya mashinani. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika kaunti ya Nyeri.